Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita Jumatano ya wiki hii ilitangaza kifo cha Mahmoud Mustafa, kamanda wa kijeshi nchini Libya, anayeshukiwa kwa uhalifu wa kivita na kusitisha kesi dhidi yake. Mahakama imefunga rasmi kesi yake. Uamuzi wa mahakama hiyo iliyoko The Hague, Uholanzi, unakuja zaidi ya mwaka mmoja baada ya ripoti ya kwamba Mahmoud aliuawa kwa kupigwa risasi ndani ya gari lake na watu wasiojulikana mnamo mwezi Machi mwaka 2021 huko Benghazi. Mwendesha mashtaka hakutoa cheti cha kifo, lakini taarifa za mashahidi, picha na habari zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zinathibitisha hilo, na majaji walizingatia kwamba kifo kimetangazwa na kuamua kusitisha kesi. Mahmoud Mustafa Busaifu Al-Werfal alikuwa kamanda wa brigedi Al-Saika, kikosi maalum chenye mfungamano na jeshi la Marshal Khalifa Haftar. Hati mbili za kukamatwa zilizotolewa dhidi yake kwa ombi la mwendesha mashtaka wa uhalifu wa kivita katika eneo la Benghazi kati ya mwaka 2016 na mwaka 2018 zimeondolewa. Zilikuwa zimetolewa kutokana hasa na video kadhaa zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikimuhusisha katika matukio 7. Inasemekana aliamuru kunyongwa kwa watu wasiopungua 33 na mnamo Januari mwaka 2018 pia alidaiwa kuwaua watu 10 mbele ya msikiti wa Benghazi.